Hii ni Fumo 255 nikikupa update ama dondoo za habari zilizotufikia kuhusiana na transfer window kwa klabu za ligi kuu soka Tanzania bara, Young Africans, Simba Sports Club, Azam FC na timu nyingine. Na hapa ninakujuza kuhusiana na mchezaji wa AS Vita Elie Mpanzu. Simba bado hawajakamilisha dili la kiungo mshambuliaji wa AS Vita Elie Mpanzu. Ni kweli Simba wamekubaliana kila kitu na mchezaji huyo kuanzia signing fee, mshahara na bonasi, ila bado dili halijakamilika. Kilichotokea mwanzo, Mpanzu aliwadanganya viongozi wa Simba kuwa mkataba wake na Vita unamalizika mwishoni mwa msimu huu, hivyo Simba wakajua ni free agent, kwa maana ya kuwa ni mchezaji huru, lakini kimsingi Mpanzu bado ana mkataba wa mwaka mmoja na Vita Club. Hivyo kwa Simba wanahitaji kumpata winga huyo, lazima wakae mezani na klabu ya AS Vita. Simba watatakiwa kutumia akili kubwa, kwani Vita Club kwa sasa wako chini ya matajiri wa Kituruki wenye hela nyingi, wana ukwasi kwelikweli. Na kama unavyoweza kufahamu kwamba ndani ya klabu ya Simba kuna baadhi ya wachezaji wanatarajiwa kuondoka na huenda ikawa ni nusu ya kikosi cha Simba Sports Club, wakizungumzwa kama kina Saido Ntibazonkiza, ingawaje wapo wachezaji ambao wanatarajiwa kuingia. Tumesikia hivi karibuni kwa wachezaji ambao wanatarajia kuingia ni kama Yusuf Kagoma, mchezaji huyu kutokea Singida amehusishwa na klabu ya soka ya Simba, lakini wapo wachezaji wengine wengi ambao wamehusishwa na Simba Sports Club akiwemo mchezaji Steven Des Mukwala, mchezaji wa Asante Kotoko ya Ghana akiwa anaitumikia timu ya taifa ya Uganda The Cranes. Hii ni Fumo 255. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Fumo 255, Instagram Fumo 255, Twitter, Facebook kwa jina hilo hilo, kote tunapatikana huko. Habari nyingine ni kuhusiana na Simba ambapo kumekuwa na mazungumzo ya ndani ya uongozi wa klabu ya Simba kuona ni kwa namna gani wanaweza wakamtoa kwa mkataba mchezaji Pa Omar Jobe, na mpaka hivi sasa bado hawajapata timu ambayo wanaweza kampeleka mchezaji huyo kwenda kuitumikia. Lakini kama tulivyokujuza hapo awali kwamba tayari viongozi wa Simba wanajadili kuhusiana hilo.